Umeumba mbingu na nchi Bwana. Pokea sifa. Amen. Mungu awabariki sana praise team. Mnaweza kwenda kukaa. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Mengi, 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 mengi. Tumekuwa na semina ambayo ilikuwa ina kichwa siku 4 za uhuru kamili. Geukia jirani yako, mwambie siku 4 za uhuru kamili. Hallelujah. Geukia tena mwambie kuna uhuru kamili. Na tumejifunza mambo kadhaa sana kwa sababu kila mmoja anatamani uhuru kamili. Sasa dhana ya uhuru kamili unatakiwa kuielewa. Kama unafikiria uhuru kamili maana yake ni maisha ya Kikristo yasiyo na usumbufu wote kutoka kwa shetani, umekosea. Hakuna siku yoyote utaishi bila huo usumbufu kutoka kwa shetani, kwa mapepo, kwa wachawi, kwa waganga. Haitakuwepo hiyo siku. Na si kwa sababu tu kwamba wakati mwingine ni sisi tunafungua mlango. Hata kama utaangalia kabisa ujitunze vizuri, usikosee, hiyo haina maana kwamba mapepo watakusamehe. Haina maana hiyo. Nitakupa mifano michache. Nitaanza kwanza na malaika. Malaika tu wenyewe ndio wanaitwa malaika watakatifu. Danieli sura ya 10 mstari wa 12. Malaika Gabriel kuna kitu anaongea. Huyu ni malaika. Ukisoma maandiko mengine kuhusu Danieli, ni mwenye utukufu mwingi na nuru nyingi ya ajabu. Danieli 10:12. Danieli katika maombi yake hayo ya siku 21 alikuwa anaomba kwa ajili ya nchi yake. Akatokewa na malaika, na alikuwa mstari wa 12, kwa Danieli everything was okay. Mambo yalikuwa ni mazuri, maisha yanaendelea. Asijue kwamba katika ulimwengu wa roho mambo hayakuwa hivyo. Kwa hiyo Gabriel anamwambia Danieli, anasema ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Hilo ni jambo la kukumbuka sana kama mtoto wa Mungu. Unapotia ufahamu juu ya jambo fulani, muujiza wako unaanzaga hapo. Unapotia ufahamu juu ya jambo fulani, siwezi nikakueleza, lakini mara nyingi mtu ananipigia simu kuniambia tatizo lake, namwambia nikifika nyumbani na kuombea. Nikifika nyumbani nampigia simu, anaambia tayari Bwana amefanya. Unapotia ufahamu kumtafuta Mungu, kuanzia dakika hiyo muujiza unaachiliwa. Maana amesema itakuwa kabla hujaniita nitaitika. Sema amen. Kwa hiyo Mungu alikuwa amemsikia Danieli. Mstari wa 13. Anasema lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, anasema ulisikiwa tangu mwanzo, na Mungu alinituma nije kwako tangu mwanzo. Lakini akamwita, kuna huyu mtu mmoja anaitwa lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi. Sasa huyo sio mwanadamu, hiyo ni roho, huyo ni pepo, hilo ni jini katika ulimwengu wa roho. Sasa anaitwa mkuu wa ufalme wa Uajemi. Sasa hao wakuu wanapatikana pande zote. Upande wa Mungu kuna wakuu katika ulimwengu wa roho, na upande wa shetani pia kuna wakuu pia wapo. Sasa huyu ni wa upande wa shetani. Anasema mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Gabrieli, as holy as he is, alipingwa siku 20 na ngapi? Huyo ni malaika, hajawahi kusema uongo, hajawahi kutapeli mtu, hajawahi kuahidi mtu asifanye, lakini alipingwa siku 21.
Tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele. Kumbe na kwa Mungu na kwenyewe kuna wakuu, na kule kuna levels zake. Si ndio? Kule kuna categories mbalimbali. Kuna wengine wanaitwa watchers. Unakumbuka wakati Nebukadnezar alipoamriwa kwamba ataenda porini akawe kama mnyama muda wa miaka 7. Kwenye ile ndoto aliona kwamba ule mti uliokuwa umemea matawi yake yakaenea duniani kote, na hayawani na ndege wote wangani wakapata chakula. Ukaamriwa kwamba ung'olewe, ikiwa ina maana ufalme wa Nebukadnezar. Alafu wakasema hii ni kwa amri ya walinzi. Kule kuna wengine wanaitwa walinzi, wanaitwa watchers. Hiyo ni klasi nyingine, watchers. Kuna watu wako mbele, kuna wakuu wengine wako kule, wanaweza wakakaa kikao wakaamua hapa. Mungu akasema ni sawa. Kwa hiyo waliamua kwamba Nebukadnezar ashikishwe adabu. Wakasema hiyo ni kwa amri ya watchers, walinzi. Sasa tuendelee na hao wakuu. Anasema Mikaeli ni mmoja wa hao wakuu wa mbele, princes, hao ni wa upande wa Mungu. Yule hao wengine wa ufalme wa Uajemi hao walikuwa upande wa Shetani. Kwa tunaweza tukasema kwamba Mungu ameweka malaika juu ya mataifa, si ndio? Na Shetani na yeye ameweka malaika wa giza juu ya mataifa. Aya. Anasema huyo Mikaeli mmoja hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Mikaeli ndo alienda kumkwamua Gabrieli aliyekuwa amekwama siku 21. Anasema nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa kumbuka wakati huo ulikuwa ni wakati wa zama za Uajemi. Irani ndio ilikuwa superpower miaka hiyo, ufalme wa Umedi na Uajemi. Anasema nikamwacha na wafalme. Sasa hao wafalme wengine wanasema pengine ni daraja lingine tena la mapepo huko, lakini wengine tunaamini pia kwamba hao ni wafalme wanadamu. Wafalme wanadamu, hata rais wetu huwa wanasaidiwa na malaika wa Mungu. Ndio maana Gabrieli miongoni mwa mambo alimwambia hata wakati ule wa Dario Mmedi, mimi ndio niliyemthibitisha na kumtia nguvu. Sasa Dario Mmedi alikuwa tu ni Muirani, lakini anasema ili aweze kukaa madarakani, mimi ndio niliyemthibitisha na kumtia nguvu. Kwa sababu gani? Ule ufalme hata kama ulikuwa ni sio wa Israeli, lakini ulikuwa una kusudi fulani la Mungu. Kwa sababu walipoingia Wamedi na Waajemi, ndio Israeli waliachiwa na kurudi kwao. Mfalme mkuu Koreshi ndio alitoa amri kwamba sasa wanaweza wakarudi kutoka utumwa wa Babeli. Kwa hiyo ili hao waingie madarakani, anasema mimi ndiye niliyemtia nguvu na kumthibitisha. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Sasa nataka kukuonyesha kwamba kuna vita katika ulimwengu. Hebu niangalie Danieli ile 10 sura ya mstari ule wa kwanza. Kuna vita hivyo katika ulimwengu wa roho vinaendelea. Kwa tunapozungumza habari ya uhuru kamili, inahusiana na wewe mambo mawili. La kwanza ni kujiepusha na mambo ambayo yatampa nafasi ibilisi kukufunga. Kwa sababu kama hata usipompa nafasi bado atakushambulia. Vipi kama ukimpa nafasi? Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni wewe pia kujua mamlaka yako kama mtoto wa Mungu. Mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ibilisi. Sema amen. Kwa sababu unayo mamlaka. Na Biblia inasema kwamba, tuendelee. Anasema katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Alifunuliwa vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Danieli alikuwa ameona vita ya Wababeli walivyoivamia nchi yake ya Yuda. Aliona vita ya Waajemi waliopigana na Wababeli na kuwaondoa. Aliona vita, lakini hiyo katika ulimwengu wa roho akasema nimeona vita vikubwa. Kuna vita katika ulimwengu wa roho, rafiki.
Sema amen. Hallelujah. Nataka nikuonyeshe hilo kwanza ufahamu kwamba kuna vita. Hata kama hauna tatizo lolote bado kuna vita. Hata ungekuwa mtakatifu kama malaika Gabrieli bado una vita. Sasa hapo kinachohitajika ni wewe kujua mamlaka yako. Sema amen. Wathesalonike wa kwanza, samahani, wa Efeso, sawa, Wathesalonike wa kwanza 2:18. Wathesalonike wa kwanza 2:18. Hiyo ni muhimu sana. Tanzania ni nchi huru. Unadhani kwa nini tuna majeshi? Tunalinda uhuru wetu. Tunalinda uhuru wetu. Unasema, sasa majeshi ya nini? Si wangeyaondoa tu magharama hayo. We, kesho tu watakuja wababe watuunganishe na nchi zao. Hallelujah. Paulo anasema, huyu ni mtume Paulo. Anasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akafanya nini? Yaani Paulo na uzito wake wote wa kiroho alikwama. Anasema na shetani akatuzuia. As heavy spiritually as he was, anakiri kwamba kwa kweli nilizuiwa. Alijaribu yale maombi yake yote anayajua, lakini akazuiwa. Ndo Paulo huyo. Sema amen. Kwa unaweza ukaona kwamba kuna vita katika ulimwengu wa roho, si ndio? Na hawa ni watakatifu. Nikuonyesha malaika, nimekuonyesha mwanadamu aliyeokoka kama wewe, anaitwa Mtume Paulo. Anasema kwa kweli mambo yalienda sivyo. Na huyo ni mtume. Mtume wetu sisi watu wa mataifa alituletea Injili na kuandika zaidi ya nusu ya Agano Jipya. Anasema kwa kweli sio mara moja. Anasema mara ya kwanza na mara ya pili. Kwa unaweza ukaelewa, ndio maana kwenye barua zake nyingi anasema ndugu tuombeeni. Naomba mniombee. Mniombee. Alihitaji mpaka na maombi ya watu wengine. Geukia jirani yako mwambie naomba uniombee. Na usijifanye uhitaji maombi. Kama Paulo aliyahitaji, wewe unayahitaji zaidi. Mwambie mtu mwingine naomba uniombee. Sema amen. Sema amen. Wakati mwingine maombi yako binafsi hayatoshi. Sababu wakati mwingine umesha kuweza. Wewe ndio ushawezwa, ushazuiwa. Kwa unahitaji mtu mwingine, unamhitaji Mikaeli aje akukwamue. Gabrieli mwenyewe alikuwa amekwama. Alipokuja Mikaeli ndio akaondoka. Haleluya. Mgeuke tena jirani yako mwambie nataka kuwa Mikaeli wako. Bwana niguse kukuombea kila utakapokwama. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa sababu hiyo, pointi yangu ni hii. Upinzani upo, ama umekosea ama haujakosea, upinzani bado upo. Waefeso sura 6 mstari wa 12. Hebu anzia mstari wa 10, tuanzie hapo. Kwa hiyo ni makosa kwa hiyo kukimbilia haraka haraka, nimekosea wapi? Kama papo patafute kweli. Lakini wakati mwingine tu unashambuliwa. Waefeso 6 mstari wa 10 na mstari wa 10 kidogo. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Haya ndio maelezo ya neno, ya maelekezo ya neno la Mungu. Usilegelegee. No, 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 don't put your weapons down. Vita bado vinaendelea. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Uwe hodari. Huwezi ukawa askari afu hujui kutumia bunduki zako. Utauawa huko na mamizinga na mavifaru na manini. Uwe hodari katika kutumia hizo silaha. Sema amen. Mstari wa 11. Ha? Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaa silaha zote, pambana na nini? Hila. Hebu Sema hila. Haleluya. Mstari wa 12. Kuna hila za shetani. Anaka ufahamu, sio wifi yako unataka kupigana naye. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hao ndio tunashindana nao. Ndio wanaweza wakamwendea mtu mmoja wakamfanya akuchukie. Simsikie shuhuda za watu, kwa mfano wenye majini mahaba kila siku wanatuambia. Jana anajikuta tu anamchukia mume wake bila sababu. Anasikia tu ovyo, anakusikia una harufu mbaya, hataki hata kukaa na wewe. Kumbe sio yeye, na yeye ni mgonjwa, anahitaji msaada. Ni kama kichefuchefu cha mjamzito. Unadhani ana matatizo yote na vyakula? Kwa hiyo anajikuta sasa kushindana kwetu, unaweza ukapigana na wanadamu, kumbe sio wanadamu. Kuna haya yanaitwa majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndio tunashindana nayo katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana, mpate kuweza. Maana usipozitoa hautaweza wewe. Hautaweza kama utatulia tu, mpate kuweza kushindana. Siku gani? Kuna siku ya uovu rafiki. Unaamka dunia yote ya upande wako imebadilika, iko upside down. Hakuna anayekuelewa, mambo yamevurugika, ni kama kuzimu yote imeachiliwa nyumbani kwako, mambo yako yanaenda vibaya. Anasema kuna siku inaitwa siku ya uovu. Utalia, utaona machozi hayatoshi. Kuna siku zinaitwa za uovu. Ili uweze kushinda siku hiyo ya uovu, twaa silaha zote za Mungu, ndio utaweza hiyo siku. Vinginevyo siku itaondoka, itakuacha mpagani. Yaani hiyo siku itapita, itakuacha uko hoi bintaabani. Na anasema hivi, na mkiisha kuyatimiza yote, laleni usingizi. Inasema hivyo. Na mkiisha kuyatimiza yote, yani umefanikiwa siku hiyo, shataka baba, toka, toka kwa jina la Yesu, umepambana yameisha. Anasema baada ya hapo, kaa chonjo na silaha yako. Mkiisha kuyatimiza yote, kufanya nini? Kusimama. Hakuna kukaa chini. Geuke jirani yako mwambie simama. Linda uhuru wako, linda mafanikio yako, linda baraka zako. Sema amen. Kisha kuyatimiza yote, simama. Atakuja yule mwovu kukunyang'anya. Huyo ni Paulo anaongea, ambaye kule amekiri kwamba Bwana nilizuiwa mara ya kwanza na mara ikabidi awaandikie na barua, jamani, kwa kweli vita vimekuwa vigumu kidogo huku. Sio kwamba nilikuwa sipendi kuja, ila nimezuiwa mara ya kwanza na mara ya pili. Na wengine mmezuiwa kuolewa. Mara ya kwanza upata mchumba akakuzuia, ukapata mwingine tena akakuzuia. Sasa sikiliza, usigombane na wanadamu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Wengine kile ukijaribu kufanya biashara unazuiwa, ukijaribu kuchomoka unakamatwa mguu. Hayo mambo yako katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Nikueleze, nirudie tena, kila mtu akiombewa ni mzuri, anaweza. Yaani wakikuombea, wewe bwana utacheza kama Pele. Yaani unakata changa zinaenda. Haleluya. Ukiwashtua namna hiyo wanaanguka, unaenda taratibu tu huyo. Sasa umeombewa. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo kuna vita, kuna upinzani. Neno linasema ni vita vikubwa. Usilete mchezo, ni vita vikubwa. Kwa sababu hiyo basi, naomba nirudie, kuna mambo kama unaweza kushambuliwa na hujakosea chochote, vipi kama ukikosea? Mambo si ni hatari? Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza.
Kisha akanionyesha Yoshua. Huyu Yoshua alikuwa ndio pastor wapo, ndio kuhani. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kumtia moyo. Imeandikwa hivyo. Amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Kuhani hana tatizo la kupata mpenyo mbele za Bwana. Amefika mpaka amesimama mbele za Bwana. Unasemaje, si kuhani wa Bwana huyo? Lakini shetani na yeye kamfuatilia mpaka hapo hapo. Wewe Bwana Yoshua, leo cha huku akiendi huku. Leo mambo hayaendi hapa. Mstari wa pili. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Bwana na akukemee. Hebu sema Bwana na akukemee ewe Shetani. Yaani ibidi Mungu aingilie kati kuja kumsaidia mtu. Ana upinzani mkali. Mambo hayaendi. Sasa kwenye Agano Jipya tunasema nini? Katika jina la Yesu Kristo. Sasa ni Bwana mwenyewe. Bwana na akukemea, na kukemea. Why are you doing this? Sasa huyu amechaguliwa kwa ajili ya Yerusalemu. Mstari wa 3. Mpaka hapo nabii hajajua sababu ni nini. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo za namna gani? Hiyo ndio ilileta ule ushindani. Kama kuna mashindano na hatujakosea, vipi tukikosea? Mtumishi wa Bwana alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika, upako mwingi, nguo chafu sana. No? Hatujui kuna shida gani na huyu bwana huyo mzee, lakini Mungu alimsaidia. Sema amen. Mgeukie jirani yako mwambie Bwana akusaidie. Hallelujah.
Mtazamaji, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Hakika mafundisho ya neno la Mungu yanajenga na kuwapa watu urithi wao. Watu mbalimbali wameshuhudia kupokea miujiza kutokana na mafundisho ya Bishop John Bagenyeka.
Haya maisha rafiki yana upande wa pili wa sarafu. Wale wazee wa Yeriko wakamwambia Elisha kwamba mtumishi wa Mungu, mahali hapa kama upaonapo ni pazuri, lakini hakuna anayelima akavuna hapa.
Maombezi ya Bishop John yamewasaidia wengi, waliofungwa wanafunguliwa na wagonjwa wanapokea uponyaji wao.
Aliponiombea miguu yangu ikaachia nikapona.
Na sasa ni zamu yako na wewe kupokea muujiza wako. Ibada za mafundisho na maombezi ni kila Alhamis kuanzia saa 12 kamili jioni. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 2 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4:30 asubuhi. Kanisa la Maisha ya Ushindi liko barabara ya Mandela, karibu na stendi ya Mabibo External, Dar es Salaam.